Kilifi ambapo Mama wa Taifa Bi Rachael Ruto amewarai wabunge kutenga fedha kwa ajili ya kuanzisha mradi wa kilimo cha mboga shuleni na mipango ya maziwa ili kuimarisha lishe kwa wanafunzi. Akizungumza akiwa katika shule za msingi za Kachoroni na Gandini, kaunti ya Kilifi, wakati wa usambazaji wa maziwa, Mama wa Taifa amesema kuwa mpango huo wa maziwa shuleni hauko tu katika awamu ya majaribio, bali ni nguzo ya kudumu kwa mikakati ya lishe shuleni. Mama wa Taifa pia vilevile alikuwa ameandamana na naibu wa gavana wa Kilifi na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo Jonathan Mueke. Ni kwenye uzinduzi wa usambazaji wa maziwa katika shule za msingi kaunti ya Kilifi. Mama wa Taifa Bi Rachael Ruto aliongoza viongozi katika shule za msingi za Kachoroni na Gandini, kaunti ya Kilifi kwa uzinduzi wa mradi wa maziwa shuleni.
Na ndio tumeona hapa katika hii shule yenu tuliweza kuleta ile program ya kitchen gardens, na pia tumeleta programs pia ya kusaidia watoto katika feeding na katika mambo ya watoto kuweza kupata maziwa.
Mpango huo wa maziwa shuleni ambao aliuanzisha mwaka jana, lengo lake likiwa ni kuboresha lishe ya watoto na kuunga mkono sekta ya maziwa. Mpango huo utatoa maziwa mara mbili kwa wiki katika shule 11 za kaunti tano.
Getting an independent relationship between education and nutrition. In doing so, we aim to turn every public primary school compound into a thriving sanctuary where students can learn about sustainable practices while enjoying fresh, healthy meals.
Aidha, alisema kuwa mpango huo tayari umeonyesha mafanikio ila unahitaji ufadhili zaidi ili kuwafikia watoto wote, lengo likiwa ni kuwezesha shule kukua na kuzalisha chakula chao kwa muda mrefu.
Our mission at Feed One End Hunger is centered around empowering schools to cultivate and produce their own food sustainably.
Viongozi alioongozana nao wakipigia upatu mradi huo wa maziwa shuleni na bustani kama njia mojawapo ya kuwafanya wanafunzi kusalia madarasani na kuimarisha afya yao.
Tuchiachie hii kazi ya kupatia watoto maziwa na chakula Mama Taifa peke yake. Wacha kila mtu tushikane, tujaribu kumsaidia, na sana sana mheshimiwa wetu pale bungeni, oneni vile mnaweza support First Lady ndio hii programu yake iende national, iende shule zote.
This program is more than just a nutritional effort. It is a bold step towards securing the future of our children and strengthening the dairy sector as a key driver of inclusive growth and improving livelihoods.
Kwamba hizi programs ambazo umezianzisha, mimi nikiwa mbunge ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ikifika wakati unataka push ya bunge letu kuhakikisha kwamba program kama hizi zinaendelea, sisi tuko pale bunge na tutaunga mkono programs kama hizi.